Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ameagiza watendaji wakuu wote wakiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kufika ofisini kwake kesho saa 4 asubuhi kueleza ni kwa nini mradi wa mabasi yaendayo haraka bado haujaanza hadi sasa ili hali miundombinu yake ikiwa imekamilika. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo alipotembelea Wizara ya TAMISEMI na kuzungumza na watendaji wakuu wa wizara hiyo.
Wana Dar es Salaam na Watanzania walikuwa wanatarajia sasa tuone mabasi yakifanya kazi, mpaka leo hii bado. Labda kesho saa 4 tukutane ofisini tupate details, uje katibu mkuu, mkurugenzi na officers wanahusika pale ofisini saa 4, nijue ni lini mabasi yataanza kazi. Kwa nini mpaka leo mabasi hayajaanza kazi? Nani anakwamisha? Huu ni mradi wetu wa TAMISEMI. Ni sisi, hata kama jambo hilo litagusa taasisi yetu iliyoko ndani ya TAMISEMI, kwa nini wamelizuia na kazi inashindikana? Kwa nini? Kwa sababu Tanzania wanajua ni TAMISEMI. Sasa hawajui huko ndani kama kuna kitengo kingine kinakizuia kingine, kama kuna sheria. Kwa nini tusiharmonize leo hii jambo tunalitegemea ambalo tayari tumeinvest fedha nyingi isianze kazi? Tumeleta mabasi mpaka mipira itaoza pale gari, hata pipes za mafuta zitaoza.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amemtaka Katibu Mkuu wa TAMISEMI kuhakikisha wakurugenzi wote nchi nzima wanapatiwa nakala ya hotuba ya Rais Dr. John Magufuli aliyoitoa wakati wa kuzindua Bunge la 11 ili waweze kuelewa mwelekeo wa serikali ya awamu ya tano. Ameongeza kuwa hotuba hiyo ndiyo dira inayotakiwa kuwaongoza wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kuhakikisha wanaandaa mipango itakayoendana na utekelezaji wa dira aliyoitoa Rais Magufuli kwenye hotuba hiyo.